Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imewataka walimu kuchukua jukumu la kuwasimamia wanafunzi hasa katika ngazi za chini ili kuona wanakinga na matendo ya udhalilishaji ambayo yanaonekana kushika kasi hapa visiwani. Ushauri huo umetolewa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Ali Hamisi Juma wakati akifungua mafunzo kwa nyakati tofauti ya stadi za maisha kwa walimu wa skuli mbalimbali yaliyofanyika katika ukumbi wa Madungu Sekondari na Mchanga Mdogo kisiwani Pemba. Amesema lengo la serikali ni kuona watoto wanasaidiwa kuondokana na wimbi la udhalilishaji, hivyo ni vyema walimu kutafuta mbinu mbadala za kutatua tatizo hilo.
Jamii imeharibika, lakini effort ya serikali kuona kwamba tunanusurika zimekwenda mpaka pale ambapo watu wameharibika, basi wasaidiwe angalau wasiendelee kuharibika. Kwa mnasaba wa sisi hapa tumekuja hapa kujifunza mbinu za kuokoa ile jahazi. Tuwashirikishe walimu wote hii taaluma wawe nayo. Mmoja akikosa kumuona mwingine atapata angalau kumuona, na kwa maana hiyo tutaokoa ile taifa lisiendelee kuharibika.
Aidha, katibu huyo amefafanua takwimu za matendo ya udhalilishaji kufuatia utafiti uliofanywa na Jumuiya ya Maimamu Zanzibar katika mwaka 2016.
Jumuiya ya Maimamu Zanzibar mwaka 2016 umeonyesha kwamba watoto wa sekondari walioharibiwa wa kiume 5%, watoto wa kiume walioharibiwa wa msingi 10%, watoto walioharibiwa wa maandalizi, usianguke nalo, 25. Kila watoto 100 basi 5 washaharibiwa katika level ya maandalizi, nursery school. Takwimu hizi ni za mwaka 2016, yawezekana hali ishakuwa mbaya zaidi kuliko hapo.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba Mohamed Nasoro Salum amesema lengo la Wizara ya Elimu ni kupata wanafunzi ambao wako salama, huku akimpongeza Dr. Mwinyi kwa kutafuta njia bora ya kuadhibu wahusika wa matendo hayo.
Tunachokitafuta Wizara ya Elimu ni kuwa na wanafunzi salama madarasani wanaosomesheka. Kipimo cha Wizara ya Elimu, matarajio ya jamii kwa Wizara ya Elimu ni kutoa wanafunzi walioelimika, kunyanyua ufaulu. Hata tujenge nini, tufanye nini, kama ufaulu wa wanafunzi haujabadilika, haujaimarika, hatuhesabiki kama tumefanya wala hatukubaliki. Na Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi ameona kwamba kama hatukutafuta njia ya haraka, Zanzibar ya kesho haitokuwepo kwenye taswira ya dunia. Mheshimiwa Rais kaona ni kuwaadhibu bila ya huruma wadhalilishaji. Kuwepo kwa mahakama ni moja katika mkakati wa Mheshimiwa Rais, na sisi Wizara ya Elimu lazima tuwe na mikakati yetu, na mikakati yetu nini? Kuelimishana.
Nao baadhi ya walimu walioshiriki katika mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo ni sehemu mojawapo ya kuongeza kasi ya kuwasaidia na kuwalinda watoto na matendo ya udhalilishaji.
Tunaahidi kwamba mafunzo haya insha Allah tunategemea kwamba ni sehemu ya kuongeza nguvu na ari zaidi ya kuwasaidia watoto ili kupunguza hii kasi ya hili wimbi la unyanyasaji ambalo kwa sasa limechukua nafasi.
Mie napendekeza zaidi aanze katika ngazi ya sheria hizi kuwachukulia, kufuatiliwa watu, kama yupi anayekwamisha hili jambo lisitolewe hukumu.
Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Leila Tali.